Canada imeungana na nchi kadhaa za Magharibi katika kutangaza nia yake ya kulitambua taifa la Palestina huku kukiwa na mwendelezo wa ukatili kutoka kwa Israeli huko Gaza. Waziri Mkuu wa Canada Mark Carney ametangaza tangazo hilo jana Jumatano. Canada imekusudia kuitambua Palestina kama taifa huru katika kikao cha 80 cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mnamo Septemba 2025, Carney amewaambia waandishi wa habari. Haijabainika wazi jinsi utambulisho huo utaathiri vita vinavyoendelea vya Israeli huko Gaza na upanuzi wa makazi ya Wapalestina katika Ukingo wa Magharibi, maeneo mawili ambayo yangeunda taifa la Palestina. Carney amesema kutambuliwa huko kunatokana na ahadi za mageuzi kutoka kwa mamlaka ya Palestina na Rais Mahmoud Abbas pamoja na dhamira ya kuandaa uchaguzi mkuu mwaka 2026. Amesisitiza kuwa Hamas haiwezi kuchukua nafasi yoyote katika mustakabali wa Palestina na haitaruhusiwa kushiriki katika chaguzi zijazo, hali ambayo wengine wanahoji kuwa inaweza kuharibu mchakato wa kidemokrasia. Kutafuta suluhisho la nchi mbili kunamaanisha kusimama na watu wote wanaochagua amani badala ya vurugu na ugaidi, Carney alisema. Marekani, mshirika mkuu wa Israeli, amekataa hatua za kulitambua taifa la Palestina, akisema kuwa sera hiyo inawapa nguvu Hamas. Mapema mwezi huu, Rais wa Marekani Donald Trump alimfukuza kazi raia wa Ufaransa wakati tu Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alipotangaza mipango ya kuitambua Palestina kama taifa huru. Utawala wa Trump umekuwa ukitilia maanani uungaji mkono wake kwa Israeli licha ya shutuma za wataalamu wa Umoja wa Mataifa na mashirika ya kutetea haki za binadamu kwamba mshirika huyo wa Marekani anafanya mauaji ya kimbari dhidi ya Wapalestina. Jeshi la Israeli limewaua zaidi ya Wapalestina 60,000 huko Gaza na kuharibu maeneo mengi tangu kuanza kwa vita mwaka 2023. Mwaka jana Canada ilitangaza kuwa itaacha kutoa vibali vipya vya uuzaji wa silaha kwa Israeli huku kukiwa na wasiwasi juu ya ukiukwaji wa haki za binadamu. Lakini mapema wiki hii muungano wa mashirika ya utetezi ulitoa ripoti kulingana na rekodi za ushuru za Israeli na kufichua taarifa mpya zinazoonyesha kuwa silaha zimeendelea kutumwa Israeli. Jana Jumatano, Baraza la Kitaifa la Waislamu la Canada limeitaka Canada kuchukua hatua zingine za kivitendo kukomesha shambulio la Israeli huko Gaza. Canada lazima tuendelee kusimama na maadili yetu ili kuendesha sera huru ya kigeni, haswa kama vile utawala wa Trump ambao unaunga mkono uvamizi huko Gaza na kuitishia Canada, kundi hilo limesema. Hii ina maana kwamba Canada inapaswa kuweka vikwazo zaidi kwa serikali ya Netanyahu, kupitia upya mkataba wa biashara kati ya Canada na Israeli, kutoa usaidizi bora kwa wale wanaotoroka Gaza ili kuunga mkono wapendwa wao hapa Canada. Donald Trump anasema hatua ya Canada kulitambua taifa la Palestina inatishia makubaliano ya kibiashara kati yake yeye na Marekani. Baada ya Canada kutangaza tangazo hilo, Trump alijibu kwa kuandika, "Wow, hiyo itafanya iwe vigumu sana kwetu kufanya makubaliano ya kibiashara nao. Oh, Canada." Rais wa Marekani Donald Trump ameweka tarehe ya mwisho ambayo ni Agasti 1 kwa nchi kufanya makubaliano ya kibiashara na Marekani au zikabiliane na ushuru wa juu zaidi. Hatua ya Canada, Uingereza na Ufaransa kutambua taifa la Palestina inakuja huku mzozo wa njaa huko Gaza ukizidi kuwa mbaya zaidi. Mjumbe maalum wa Marekani katika Mashariki ya Kati, Steve Witkoff, yuko Israeli leo. Vyombo vya habari vya Israeli vinaripoti kuwa huenda pia akatembelea maeneo ya misaada huko Gaza. Rais wa Palestina Mahmoud Abbas anasema uamuzi wa Canada kulitambua taifa la Palestina ni uamuzi wa kihistoria. Wakati huo huo, Wizara ya Mambo ya Nje ya Mamlaka ya Ndani ya Palestina imesema katika taarifa iliyotumwa kwenye ukurasa wa X, uamuzi huu wa kijasiri unaashiria hatua muhimu kuelekea uadilifu, amani na utambuzi wa muda mrefu wa haki ya watu wa Palestina ya kujitawala. Kama ukumbusho, mamlaka ya ndani ya Palestina ina utawala mdogo juu ya sehemu ya Ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu na Israeli tangu mwaka 2007. Baadhi ya mawakili mashuhuri wa Uingereza wameionya serikali ya Uingereza kwamba kutambua taifa la Palestina kuna kiuka sheria za kimataifa. Katika barua kwa Lord Hamar, mwanasheria mkuu, kundi la wajumbe 40 wa baraza la wanasheria wanaandika kwamba kuendelea na utambuzi wa kuitambua Palestina kama taifa itakuwa kinyume na sheria za kimataifa kwa sababu Vigezo muhimu havijafikiwa. Sehemu ya barua hiyo inasema Palestina haikidhi vigezo vya sheria za kimataifa vya kutambua taifa, yaani eneo linaloainishwa, idadi ya watu wa kudumu, serikali yenye ufanisi na uwezo wa kuingia katika uhusiano na mataifa mengine. Hii ni Msasa Media.